Kuangalia yale makubwa ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali, tunasema yamenadiwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Bado tuko katika Jambo Tanzania, niko na Vumilia Mwasha tukiangalia yale ambayo wameapa kipaumbele magazeti mbalimbali. Vumi, magazeti haya bwana, kipindi hiki unajua mtu akikosa kusoma kuna mengi anayakosa, hasa kwa wagombea.
Ehe. Ya sana na watu wengi sana bado wanategemea magazeti kupata undani wa zile sera ambazo zimezungumzwa na wagombea majukwani.
Naam, basi hebu tupitishe kwako huko tukianza.
Mimi nianze na gazeti la Mtanzania Jumamosi ya leo ya Oktoba 10, 2020. Wenyewe wanakuambia fikra ya kinifu, ambapo habari kubwa inasema JPM asema nitaijenga Dar kama Ulaya, atangaza kutengeneza barabara za juu 11, mwendo kasi kukomesha mafuriko, ahidi kuwabeba wafanyabiashara. Habari kamili utapata ukurasa wa 4, ni gazeti la Mtanzania mtazamaji, na kama unavyoona hapo habari picha inamuonesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akiwahutubia maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliojitokeza kwenye kampeni hapo jana. Wagonjwa wa akili waongezeka, daktari asema kisababishi ni msongo wa mawazo. Uwezo binafsi wa mtu kukabiliana na changamoto na mazingira yasiyo na amani kazini na nyumbani. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Ujue kwa mfano Abdalla, hii kuna hii mazingira yasiyokuwa na amani kazini. Kwa mfano sisi ambao tuko tumeajiriwa, ujue asilimia kubwa sana tunafanya tuko kazini, masaa mengi tupo kazini kulikoni nyumbani. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba hebu tupeane furaha
Yani kabisa Maisha yetu yote yanakuwa kwenye kazi, simu,
tuwapo makazini. Hii ni kweli. Kwa hiyo tuwe katika mazingira ya kupeana furaha. TCU yatangaza udahili awamu nyingine. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Hii ni muhimu sana kwa wale ambao wanaanza mwaka wa kwanza vyuo vikuu, na pia kuna wale ambao wamepata vyuo ambavyo ni zaidi ya kimoja. Kwa hiyo wanakumbushwa kuhakikisha kwamba wanachagua kimojawapo ili wasikose fursa nyingine ikiwemo masuala mazima ya mkopo.
Kipi ambacho natakiwa?
Hiyo ni Mtanzania.
Haya. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa wameandika Magufuli ahidi maajabu zaidi Dar es Salaam. Kurasa wa pili una mwendelezo wa habari hii, lakini asema hii ni mwendelezo wa hiyo habari, asema inaongoza kwa mapato miaka mitano. Lakini habari picha kimeonyesha mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama hicho, Rais Dr. John Magufuli akizungumza na maelfu ya wananchi katika mkutano wake wa kampeni uwanja wa Benjamin Mkapa. Utafiti wampa JPM ushindi asilimia 82. 60,000 wadailiwa vyuo vikuu dirisha la pili la funguliwa. Habari unaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Na mimi nakamata gazeti la Mwananchi Tanzania kwa Jumamosi ya leo. Habari kubwa inasema JPM afichua siri Kitila, Askofu Gwajima aeleza alivyomtosa mtoto wa dada yake Kawe. Habari kamili utapata ndani ya gazeti la Mwananchi, lakini habari picha ikiwa imeambatana hapo ikimuonesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akiwapungia baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wakazi wa jiji hilo la Dar es Salaam waliohudhuria jana kampeni za chama hicho katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo jana. Habari nyingine, rubani kijana aliyefuata nyayo za baba angani. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Ukatili majumbani tatizo la afya ya akili utapata ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ukurasa wa mbele, daa ya kijani, uwanja wa Mkapa wafurika wananchi wakisikiliza sera za Magufuli, ahidi kuendeleza kuibadili jiji la Dar es Salaam kuwa la kisasa. Mipango yake ni kutandika barabara za lami mji mzima, kusiwepo na barabara za vumbi, barabara za juu kuendelea kujengwa katika kila makutano ili kumaliza kabisa tatizo la foleni. Dar ndilo lango la biashara, hivyo anataka kuona inanufaika kwa mapato yake. Habari picha ikimuonesha mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akiwahutubia wananchi mbalimbali waliojitokeza kwenye mkutano mkubwa wa kampeni wa CCM uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam.
Na mnajua ile uwanja wa Taifa mpaka ije ifutike tuzoee itachukua muda kidogo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema JPM kuisuka da. Habari kamili utapata ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Kiongozi Chadema auawa shambani. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Wanaume watajwa kuwa vinara magonjwa ya akili.
Unywaji pombe na msongo wa mawazo vyaelezwa kuwa chanzo. Habari kamili utapata ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Tundu Lissu amaliza kifungo kuendelea na kampeni kanda ya kati. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Mama adaiwa kumchoma mikono mtoto kisa wizi wa shilingi 400 za sadaka. Habari ya kusikitisha hii imetokea wapi? Utapata ukurasa wa tatu. Hili ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii.
Haya, gazeti la Uhuru kweli daima, foleni da kwisha, Dr. Magufuli ahidi kutandaza flyover 11, ujenzi zaidi wa barabara za mitaani, maji bwawa la Nyerere kumwagwa kona mbalimbali za jiji kuondoa kero, mwendokasi sasa hakika kufikishwa Mbagala, Gongo la Mboto, Tegeta, Segerea. Neema zaidi kuvishukia vyombo vya ulinzi usalama, ikiwemo motisha kwa askari. Samia atoa onyo kwa wanaotoza tozo zilizofutwa. Ni habari hiyo inayopatikana pia kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima kwa siku hii ya leo.
Na mimi nakamata gazeti la Tanzanite, wenyewe anakuambia fahari ya Tanzania, ambapo habari kubwa na ambayo ni moja iliyopamba gazeti hili inasema Magufuli kuipamba Dar, asema bado ana moto mkali na Dar, asisitiza kufanya makubwa. Habari kamili katika gazeti hili iliyopambwa na picha mbalimbali katika kampeni za jana za chama hicho katika uwanja wa Benjamin Mkapa utapata ndani ya gazeti hili la Tanzanite.
Naam, gazeti la Daily News da katika mpango mahususi wa kuibadili kuwa jiji kubwa la kibiashara, lakini pia TCU yafungua udahili awamu ya pili, lakini JPM aomba taifa kuwaombea Kenya. CCM katika nafasi nzuri ya ushindi ni kwa mujibu wa maoni ama tafiti. Ndivyo hivyo ambavyo wameandika gazeti la Daily News, ikiwa na habari picha pia ikimuonesha mgombea wa rais Dr. John Magufuli ambaye akiwa na baadhi ya viongozi hapo jana katika uwanja wa Mkapa katika kuomba kura kwa wana Dar es Salaam.
Na mimi kwa upande wa gazeti linaloandika kwa lugha ya Kiingereza na gazeti la The Citizen kwa Jumamosi ya leo, habari kubwa inasema JPM aahidi kufanya Dar es Salaam kuwa jiji la kisasa. Habari kamili utapata ukurasa wa pili wa gazeti la The Citizen ikiwa imeambatana na habari picha hapo ya kampeni hapo jana kwa upande wa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Habari nyingine inasema wanawake wapaza sauti zao dhidi ya cyberbullying. Cyberbullying kwa Kiswahili tunasema ni udhalilishaji mitandaoni. Kwa hiyo wanawake nao wanalalamikia swala hili, japo ni swala ambalo pia linazua mjadala sana katika jamii. Naam, huyo ni upande wa The Citizen.
Sawa, tuangalie basi kwenye kurasa za kimichezo. Nikianza na gazeti la Uhuru, ukurasa wa nyuma umeandika Diamond Kiba Harmonize ni shangwe tupu, lakini Isha na jambo lake, Magufuli ampagawisha Rose Muhando, lakini KMC ni kisasi tu. Ndio hivyo ambavyo wameandika gazeti la Uhuru. Lakini Dr. Shein azindua kitabu cha soka, habari kamili ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Uhuru.
Na mimi nakamata gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kubwa katika gazeti hili Simba yapindua meza kibabe, kibao cha wageukia Yanga. Habari kamili utapata ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema mziki wa Kaze apewa jeshi 11 la ushindi kutua kambini Jumatano. Utapata ndani ya gazeti hili. Stars ni bonge la show, hiyo show hiyo tutaishuhudia kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanapocheza mechi yao hiyo ya kirafiki na Burundi.
Naam.
Sijui wewe kwanza jezi mpya umepata?
Jezi tayari.
Aha.
Jezi tayari 35,000 tu.
Na sasa na nilitegemea hiyo jezi leo ungetangazia nayo bwana ili tuione ilivyo.
Kesho, yani nikitoka nitapiga nayo picha.
Ah, sawa sawa.
Ila ni mtoko wa kesho.
Unatoka kesho. Kwa hiyo hukutaka uchafuke. Naam. Ehe, tuendelee.
Sawa. Tuangalie gazeti la Nipashe michezo. Wameandika Yanga kaze mambo safi, anatarajiwa kuwasili nchini mapema kuiwahi Prison kubadilisha mfumo. Lakini Stars Burundi tambo kibao, Pogba ndoto yangu ni kuichezea Madrid. Ipo habari picha ikimuonyesha mshambuliaji wa timu ya taifa England Jack Grealish akijaribu kumtoka beki wa Wales Robert katika mechi ya kirafiki ya kimataifa iliyochezwa kwenye uwanja wa Wembley jijini London juzi usiku, ambapo England ilishinda mabao 3-0.
Naam, mimi nimalizie na gazeti la Bingwa Ambapo habari kubwa katika gazeti hili la Bingwa inasema Bwalya ang'atwa sikio. Ameng'atwa sikio kivipi? Utapata ndani ya gazeti hili la Bingwa. Lamini akabidhiwa kesi mpya ya Morrison, ni ipi hiyo? Utapata ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Edu anasema Arsenal tuna njaa na ya taji la EPL, sijui watalipata lini, utapata ndani ya gazeti hili. Na Kaze atumia dakika 90 kumaliza kazi Yanga, yote utapata ndani ya gazeti la Bingwa.
Haya, na mimi nimalizie kwa haraka haraka hapa gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za kimichezo. Majeruhi ya muondoa John Bocco Taifa Stars, lakini Pogba ni ndoto yangu kuchezea Real Madrid. Kocha mpya atakiwa kuipa Yanga ubingwa. Azam FC yatoa ufafanuzi Chirwa kutemwa timu ya taifa. Habari Leo wameandika JPM ashusha neema michezo na sanaa, Stars tayari kuivaa Burundi, miaka 5 ya maisha Magic. Haya, ni hivyo ambavyo wa Simba Azam kuwasha moto leo. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali.